Kizuri, hakikisha unashare na mwenzio. Kiukweli nawapenda sana. Najua wengi mna struggle na zoezi zima la kukuza nywele zenu. Na leo nimewaleteeni haya mafuta ambayo kiukweli yamenisaidia sana kwenye safari yangu ya ukuaji wa nywele zangu. Kwa hiyo, tazama mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kwa nini yamenisaidia. Hello hello Naturalistas, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Grace Bimz na chaneli yetu hii inahusika na urembo asilia, kuanzia nywele zetu, kama mnavyoona nywele hizo na ngozi ya mwili mzima, sawa? Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena, kwa sababu topiki hii ya leo itaenda kubadilisha muonekano wa nywele zako, itaenda kufanya nywele zako zijae, ziongezeke na ziwe nzuri. Kwa hiyo cha kuhakikisha tu tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika. Ndugu zangu, kiukweli nywele zako ili zikue zinahitaji mafuta yaliyo bora na sio bora mafuta, sawa? Unapokuwa unatumia mafuta bora kwenye nywele zako, matokeo utayaona ndani ya muda mfupi tu, wala hautachukua muda mrefu sana. Lakini unapotumia mafuta ambayo sio sahihi, hautaona matokeo kwa muda mfupi. Instead, nywele zitaharibika, au utapata mba, au utapata miwasho, au zitaendelea kwa vile vile hazina mabadiliko yoyote. Na ndio maana leo nimekuja kuelezea mafuta ambayo yamesaidia mimi nywele zangu kukua mpaka hapa zilipo, na kwa nini mafuta haya ni special. Mafuta haya yanaitwa mafuta ya Herbal Hair Growth Oil. Mafuta haya ni special kwa sababu yana vitu vingi sana vya asili. Ni mafuta ya asili kwa asilimia 100.100 100 100, sawa? Yana mafuta mengi ambayo yametengenezwa humu ndani. Kuna olive oil, kuna jojoba oil, kuna vitamin oil, kuna yellow castor oil, kuna essential oils, mafuta mengi ambayo yamechanganywa kwa pamoja kwa uwiano sawa ili kupambania nywele zako. Imagine. Lakini pia humu ndani kuna mimea mingi, kuna mbegu na kuna mizizi. Kuna mimea kama kuna rosemary, kuna black seed, kuna mbegu za maboga, kuna moringa. Kama mnavyofahamu guys, moringa, watu wanafanyia research wanasema kwamba moringa inasaidia mpaka kuotesha upara kwa wale watu ambao wana upara sugu. Inasaidia kuotesha upara. Sasa imagine haya mafuta yanapaka moringa, sawa? Yana black seed, Yana karafuu. Imagine ni herbs nyingi sana ambazo zimechanganywa humu ndani. Na hapa mwisho pameandikwa kuna mixed herbs, yani hawajataja zote. Unajua watu wa kuformulate, so lazima wataje vitu vyote kwa sababu unatunza formula zako. Lakini kuna mimea mingi sana ambayo ipo humu ndani ambayo kwa pamoja vinapambania nywele zako. Sifa nyingine ya mafuta haya ni mafuta ambayo hayajakaangwa, sawa? Unajua kuna mafuta ambayo yanatengenezwa kwa mimea ndio na kwa mafuta mengi sawa, lakini sasa yanakaangwa. Wanakaanga mimea na mafuta ili kupata nini? Kupata mafuta hayo. Lakini mafuta haya hayajakaangwa hata kidogo. Mafuta haya yanasindikwa kwa muda mrefu pamoja na mimea ili yasipoteze kirutubisho hata kimoja, ili akafanye kazi nzuri kwenye nywele zako. Haya mafuta guys sio kukosa kabatini kwako. Tena tukaone faida ya mafuta haya. Mafuta haya yana faida kubwa sana kwa watu ambao wanatamani kuwa na nywele ndefu, zenye afya, zenye ujazo, ambazo zimedumaa, zikue na zenye kama zangu ambavyo zilikuwa zimedumaa, lakini sasa hivi kama mnavyoona, na kaonywele na mimi sasa hivi. Kwa hiyo haya mafuta kwa cha kwanza kabisa yanajaza nywele kwa haraka sana. Yaani ni yanajaza nywele kwa haraka kutokana na mimea yote ambayo ipo ndani na mafuta yote ambayo ipo ndani. Yanasababisha nywele zako zijae kwa haraka na zisikatike. Unajua automatically nywele isipokatika maana yake itaendelea kujaa, itaendelea kuwa nyingi kwa sababu nyingine haitoki, si ndio? Kwa hiyo nywele zako zitajaa kwa haraka sana. Faida nyingine ni kwamba yanarefusha nywele kwa haraka sana. Kwa nini? Unapokuwa unatumia mafuta haya kupaka kwenye ngozi ya kichwa, yanasaidia kufungua vile vitundu vya ngozi ya kichwa na virutubisho vyake vya kwenye mafuta haya vinafanya nywele ziote kwa haraka sana. Wataalamu wanasema unga wa mbegu za maboga Ni kitu ambacho kinafanya nywele ziote sana endapo kitatumika vizuri kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo mafuta haya pia yanaunga mbegu za maboga. Imagine, kwa nini nywele zako zisitoke? Lakini pia mafuta haya yanafanya nywele ziweze kuwa nyeusi. Sawa eh? Kuna wale ambao nywele zenu zimeharibika labda kutokana na kuwa dry sana, au bidhaa fulani umetumia nywele zako zikaanza kuwa nyekundu, au labda vitu mbalimbali vinafanya nywele ziharibike, si ndio? Utakapotumia mafuta haya, nywele zako zitaanza kurudi kwenye rangi yake ya asili. Kama nywele zako zilikuwa nyeusi, basi zitaanza kuwa nyeusi tena. Ule wekundu utaisha, si ndio eh? Mafuta haya yanapambana na mba jamani. Watu wenye mba mpo? Mpo. Humu ndani kuna ingredients kama black seed ambazo zinapambana na mba kwenye ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo hakikisha kama una mba za kichwani usikose mafuta haya. Sawa eh? Yatakusaidia sana kupambana na mba na miwasho kwenye ngozi yako ya kichwa. Sawa eh? Kwa hiyo mafuta haya guys, yanafanya nywele zijae, yanafanya nywele zirefuke, yanafanya nywele zikatike, yanapambana na miwasho na mba kichwani, yanafanya nywele zing'ae muda wote. Sio biashara, lakini mimi napenda kushare kitu kizuri na nyinyi. Namna ya kutumia mafuta haya. Mafuta haya unavyotumia, unatumia tu kawaida kwenye ngozi yako ya kichwa na kwenye nywele. Haya sio tu ya kupaka labda kwenye nywele au kwenye ngozi ya kichwa, hapana. Haya ni kwa pote. Unapaka kwenye ngozi ya kichwa moja kwa moja hivi, na kwenye nywele zako unaweka mkononi unapaka kama kawaida. Sawa eh? Na ili upate matokeo mazuri usipake mafuta peke yake, japo unaweza kutumia peke yake, lakini ni vizuri uspray kwanza maji. Maji ndio uhai wa nywele. Sawa eh? Ukisha spray maji unapaka leave in conditioner. Sawa eh? Ukishapaka leave in conditioner ndio unapaka haya mafuta. Leave in conditioner inafanya nywele zijifunge, zilainike, yani ziwe nzuri, ziwe soft. Sawa eh? Unapopaka mafuta yataenda kufanya kazi vizuri sana kwenye nywele zako. Na kama una shea butter, baada ya kupaka mafuta unapaka shea butter yako. Lakini kama hauna hivyo vitu vyote, basi spray maji yako paka haya mafuta, kwa sababu ndani yana mimea mingi sana, itatumika pia kusaidia nywele zako ziweze kuwa vizuri. Hiyo ndo namna kuu ya kutumia mafuta haya. Lakini pia unaweza kutumia mafuta haya kama pre-poo. Pre-poo nadhani mnaifahamu, ni ile huduma ya kuhudumia nywele kabla ya kuosha. Kabla ya kuosha nywele zako ukishazichambua, unaweza ukapaka mafuta kama haya yakiwa ya uvuguvugu. Sawa, kwenye nywele zako na kwenye ngozi ya kichwa utavaa kofia ya satini au mfuko wa plastiki kwa dakika labda 20 mpaka 30 ili nywele zilainike. Sawa, baada ya hapo ndipo unaosha. Kwa hiyo pre-poo pia inatumika kufanywa na mafuta haya kwa sababu yana virutubisho vingi ambavyo vinapambania ukuaji wa nywele zako. Kiukweli watu wengi sana ambao wanatumia mafuta haya wanapata matokeo mazuri, wanatoa shuhuda nzuri sana kuhusu maendeleo ya nywele zao. Na ndio maana nawe mpendwa, usikae nyuma. Kama unapenda nywele zako, unatamani zikuwe ndefu, unatamani zijae, unatamani ziache kukatika kabisa, ni muda wa kutumia mafuta haya. Au tumia mafuta yoyote ambayo yana mimea mingi, mimea ambayo inafaa kwa ukuaji wa nywele zako, kwa sababu matokeo utayapata kwa haraka, sawa eh? Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji mafuta haya, namba zinapita hapo chini, sisi tunayo. Wasiliana nasi kupitia WhatsApp au pia hata kupiga simu ni sawa. Kwa namba hiyo hiyo ipo WhatsApp na kwa njia ya simu. Na utapata mafuta haya original kabisa kutoka kwetu ambayo yatasaidia zoezi zima la ukuaji wa nywele zako, ili nawe siku moja uje hapa utoe ushuhuda kuhusu mafuta haya kama vile mimi ambavyo naelezea. Kwa hiyo basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii ya leo. Nawapenda sana. Nawatakieni siku njema. Usichoke kuhudumia nywele zako, usizikatie tamaa nywele zako. Hakuna matokeo ya siku moja. Usidanganywe kwamba sijui matokeo ni haraka, hapana. Kitu kingine, usiwe na tamaa kwenye nywele za watu, sawa eh? Especially mafuta yanatangazwa ni mengi, lakini sasa unakuta ambayo yanafanya kazi ni machache. Kwa hiyo jua nywele zako zinataka kitu gani, ununue mafuta ambayo nywele yako, kitu ambacho kinaendana na nywele zako. Ukifanya hivyo utapunguza gharama ya kununua kile ambacho unakiona, utafocus kwenye vitu vya muhimu na nywele zako zitakuwa vizuri. Sawa eh? So, bye! Mpaka siku nyingine.